City, Man City, nimekuita mara ngapi? Nimekuita mara ngapi Man City? Sasa mambo yote tumekuachia, ni wewe wane venye unatusaidia sasa. Juu hatuna nguvu sisi, sasa ni wanyonge sahii, hatuna uwezo. Ni wewe upige timu zako kama kawaida, game zote win zote na mabao 4 kwenda juu. Juu nimeona sasa wameanza kutafuta majidi, but ni sawa, si hatubongi sana. Man City najua ako na Everton, ako na sijui Aston Villa, ako na sijui timu gani hizo, atawin zote. Na najua ndugu yangu, unafaa ujue ndugu yako venye anafanyanga mambo yake, but ni sawa. Sasa tuongee sana. Next game tunarudi kwa West Ham. Ile ile tu kukazia sana mpaka Yesu arudi, kawaida yetu ya kawaida. Sasa sisi tutafanya nini? Tutafanya nini sasa? Hakuna kitu tutafanya. Bana, tuko bio, finya hiyo link. Japo kwa dot tatu, pen browser, tupatane WhatsApp. Hakuna kitu tunafanya sasa hii. Hakuna.
Ombea adui yako waendelee kukaza, ili mnapobeba ligi wajionee kwa macho, wajionee kwa macho. Bana ni mbaya, watu wangu wa Arsenal, watu wangu wa Arsenal bana ni kudingli kudingli, na tuliwaambia Fulham Academy yetu haiwezi tupiga. Tuliwapatia bwana Smith Rowe, tuliwapea tukawapea maplayer wengi sana, hata leo tuliwapea, watupige aje, watupige aje bwana. Mimi nahurumia Man City sasa, nahurumia Man City. Hizo two games in hand, hizo two games in hand, isikuwe mkono ilikatwa, isikuwe mkono ilikatwa. Watu wangu Arsenal, round hii lazima ipele kuja Emirates Stadium, lazima tubebe kikombe na kushuka ng'o, kushuka ng'o. Timu ni hii watu wangu, timu ni hii Fulham, mapanga sha mapanga sha bwana, kwani iko nini?
Bukayo Messi Saka, usahau jina Messi bwana. Bukayo Messi Saka ni mnyama. Bukayo Messi Saka ni sumu. Yaani Bukayo Messi Saka alingoja watu waongee, wapige mjadala ati aliisha. Akasema hapana bwana, ngoja season iishe, nibebe EPL na Champions League. Bwana Bukayo Saka uko na show off. Ukivunjwa mguu utabeba kikombe kweli bwana Bukayo Saka? Yaani upige bao mpaka upige mpaka asi jameni Bukayo Saka. Yaani umedharau matimu mengine hao jameni. Ah, hapana Bukayo Saka. Bwana Bukayo Saka ndio starboy. Walileta Greenwood wakachoka. Wakaleta Palmer wakachoka. Wakaleta Foden wakachoka. Wakaleta Semenyo wakachoka. Wakaleta Cunha wakachoka. Ai bwana, leta mwingine sasa. Hata mpaka ati Gakpo. Bwana Bukayo Saka ako dunia yake. Yeye hata ako injury asiko injury, lazima aanze pale England. He's the best wing in the whole world. Wacha najua ati okay Kvaratskhelia. Anabatisha kama ligi ndogo ndogo. Si apige Arsenal final tuone ya Champions League. Kama atafika, apige Arsenal ndio niamini bwana. Wewe Bukayo Saka ni mbaya. Bwana ni mbaya. Hakuna winga kama Bukayo Saka. Hata Man U anajua, Chelsea wanajua. Kila mtu anajua ni mbaya. Mafans wa Arsenal mutulie. Mafans wa Arsenal murelax. Bana mimi nitawaplug. Sasa tunabeba ligi jameni. Yaani tunabeba ligi na mpaka Champions League jameni. Ati wao tu ikifika mwezi wa 5 tunapigwa. Bana Mikel Arteta ikifika mwezi wa 5 huwa hapigwi. Huwa anapigwa tu mwezi wa 4 peke yake. Mwezi wa 5 kwenda mbele huwa hapigwi bwana. Nataka niwaambie hivi watu wa Arsenal mtulie. Champions League iko ndani. Atletico msikuje game pale Emirates Stadium, points haitoki. EPL wenyewe mmejionea. West Ham msijaribu kukuja. Najua nyinyi mnapigana relegation, lakini tutawapiga tuwakandamize na mkombano na Bayern ama PSG because hapa sasa tupigwi. Kupigwa sasa labda ngeta. Labda ngeta tuna wewe mwenyewe umejipeleka huko Dandora, Kayole. Lakini kama unaishi Westland huko, unaishi Quiver wapi? Na kupiga nyongolo, timu ni moja siku zote. Na inaitwa Arsenal. Ni mbaya. Nataka kujua hivi. Nasikia mbaki game tatu pale EPL tubebe EPL. Pale Champions League mbaki game mbili tubebe Champions League. Hakuna venye hizo game tano zaunganishwa mara moja. Only 5 games remaining ziunganishwe tubebe mara moja, tubebe by Monday EPL na Champions League. At West Ham, Crystal Palace, Burnley. What are those now? At pale Champions League, Atletico Madrid, PSG ama Bayern. What is that now? Bwana waunganishe bwana, tunataka by Monday tuko tumemaliza game zetu. Tubebe EPL na Champions League na after hapo kila weekend before season ishe walete Man U weekend, next weekend Chelsea, next weekend Liverpool, alafu tumalize na Man City. Nataka tubebe vikombe zote. Bwana hii timu ni mbaya. Walete how many games? Only five. Only five. Waunganishe game timu zote. Waunganishe timu zote tano. Burnley, Crystal Palace, West Ham, Atletico Madrid, Bayern ama PSG ni game ngapi? Tano. Tubebe vikombe by Monday. Hataki sasa story mingi sasa. Alafu nataka by May 31st tunabeba vikombe za friendly. Ikopiga Manchester, Chelsea ni mbaya.
Bwana Lewis Skelly. Hey, bwana Lewis Skelly.
Wako na shida ni gani bana?
Hey, bwana unaona kijana Helen product? Au hujaona kijana Helen product Arteta anafanya kijana nini? Unaanga kijana defender. Kumbe ni Prime Iniesta. Hey, bwana Lewis Skelly amecontrol game. Yaani Fulham wanaamini huyu ni Lewis Skelly ama ni Xavi Iniesta combine. Hey, Lewis Skelly anaigonga. Watu wangu Arsenal, niliwaambia round hii lazima tubebe kikombe. Madui wa Manchester na Chelsea watabeba laana na aibu.
Watabeba laana na aibu. Sisi kama Arsenal lazima tubebe kikombe bwana. Umeona Lewis Skelly kweli leo? Bwana huyo ni man of the match bwana. Prime Minister anaguza tu. Kama hujacheza na hiyo mid Arsenal, saizi iko na Lewis Skelly. Ni mbaya Atletico. They want bwana Lewis Skelly. Lewis kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada hatushuki ng'o, hatushuki ng'o. Asanteni sana. Hatushuki ng'o watu wangu wa Arsenali. Maadui waamini, in fact watu wa Manchester wanadhani AI. Hii si AI, bado tuko juu ya meza. Na hiyo Manchester City sijui ndugu yao hata tupita, hawawezi tupita. Tulisema kushuka ni kwa stairs na kamisi na kubeba, lazima tubebe kikombe, lazima tubebe kikombe. Mimi nafurahia zaidi matimu zingine kama Chelsea na Manchester, mafano wao wakibeba aibu na laana. Sisi ni kikombe raundi, sisi ni kikombe raundi, hatushuki, hatushuki ng'o, hatushuki bwana. Watu shuke, watu shuke juu ya meza.
Man City tuko na game mbili in hand. Hiyo ya Everton 3 points 4 goals. Hiyo ya Brentford 3 points 4 goals. Hiyo ya Crystal Palace 3 points 4 goals. Aggregate iende season 76 kwa 76. 76 plus 6 76, yani ya timu kama Man City tuko 70, hiyo ni 76, lakini goal difference itakuwa plus 49. Niliwaambia msijali, bado mapambano iko. Bado mapambano, bado mapambano, bado hope ziko, bado tunaekelea tu macho. Signal haijashuka, signal haijashuka. Tazama kama broad based. Broad based tumejipanga huku mbele. Tumejipanga huku mbele. Tunajua Man City lazima icheze vizuri. Lazima ifanye mambo yake vizuri. Na wata win. Hii Arsenal haiwezi beba kikombe. Ina maana gani ushinde sahi na mwisho usibebe? Ina maana gani sahi ushinde, ushinde, ushinde sahi unatangulia juu ya table usibebe? Si unanyonga namba ya Arsenal, namba 2 huko juu wako tu ni kujibamba. Acha jibambe tu huko juu sahi. Wajibambe for now, wajibambe waone vile mazingira huko juu. Juu Man City ikikuja tu niku bado moja mbili.
North London forever, whatever the weather, this is our home, and my heart will leave you never. My blood will forever run through the stone. Step at a time, step by step, win after win. 3 games to go. Yeah, 3 games to go. Step at a time to the last day. Win, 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 win. 3 games and that's it. Score as many goals. Let's win this Premier League. Let's sing that song with passion at the end of the season. My Arsenal, you can do it. Mikel Arteta, you can do it. Arsenal boys, you can do it. Do it. Do it. Do it for us fans. Do it so that our enemies can get hurt. Places that they've never been hurt before. Yeah.
Hata tusemi ligi imeenda bro. Mimi hiyo kitu inaniuma nikisema imeenda.
Umesema ligi David Masagara.
Ijaenda. Yes.
Arsenal humbles, thrashes and dissembles Fulham, eh?
Ai, ai. Yaani tutaweka kichwa wapi?
3 goals to Eh?
Tutaweka kichwa wapi?
Eh?
Imeniumiza kama fan wa Manchester United goals leo.
Yeah.
Nilikuwa na support team yangu ya kawaida. I support any team playing against Arsenal. That is Fulham. But Fulham wameniangusha first half na hivyo ndio walimaliza game. But kitu nataka kusema tena, hii ligi bado haijaisha.
Huh?
Hii ligi bado iko open.
Arsenal wako na only 3 games.
Sasa si wako na 3 games na Man City hatujacheza.
Huh?
Kwani umeona Pep Guardiola tuna lose game gani sasa hii?
Huh?
Umeona tuki lose game gani?
Do not count your oh.
Ah, ina shida mambo ya do not count ndio. Hizo lazima ziingie.
Umeonaje ile London derby?
Eh, mazee imekuwa tamu.
Do you think it was a derby?
Arsenal wamecheza game tamu.
Yeah?
Leo now they have played the best football.
No, for the very first time.
Hii ndio game nimeona wanaguza guza. Game tamu wanaguza guza na wanaleta at least open play, wamefunga bao tatu leo. For the first time.
First half, open play goals tatu.
Goals tatu. Na wamekuwa na shot target mingi by then nimeona ni kama wako na almost 10 ama 9.
Leo wamejaribu more than 13 shots.
Yeah, more than 13 shots. Na they played a very good football today. Na tunawapea kongole kwa hiyo. But sisi kama maadui, sisi kama broad based, tunasema mambo bado.
Mambo bado.
Mpaka 24th May ndio tunafungua sasa mambo, tunaweka kikombe hapa. Tuangalie nani anakimbilia kikombe, na kina nani ni captain gani atabeba kikombe. Yes.
Ile analysis.
Yeah.
Lewis Skelly. Performance yake leo pale midfield.
Amecheza midfield. Ah, mimi amenibamba leo. Lewis Skelly amecheza vizuri. As a football fan. Ame control your midfield vizuri. Siku na bana nilikuwa nadhani ni rahisi. Itakuwa rahisi kwetu kama Fulham. Kumbe yeye amekaza hapo katikati.
Kumbe yeye ndio.
Kumbe hata Zubimendi kumbe hakuna kitu anacheza. But nimeona unajua sasa hatuwezi mrank na game moja. It is just only one game amecheza hapo kwa midfield. Hatuwezi mrank hapo, but he is a good player. He is a good player.
Victor Gyökeres, 2 goals.
Eh bana, leo banza hakuna penalty leo bana.
A brace with an assist for the very first time in the first half.
Yeah, amecheza vizuri. Yeah, leo na ameona goal.
Yeah?
Leo na amejitokeza vizuri, ameona goal. But hatusemi ligi imeenda bro. Mimi hiyo kitu inaniuma nikisema imeenda.
Umesema ligi Eh?
Ijaenda. Hatusemi imeenda. Bado sisi tuko na imani.
Wako na 76.
Kwani ligi kwani ilikuwa
Na GD, sasa hivi wanasema uko na GD.
Kwani ilikuwa ishi hapo?
Ha?
Haikuwa ishi hapo.
Unasema mpaka game 38.
Yeah, mpaka game 30 38. Yeah.
Do you think tunaweza kufika ile point yenye unaweza anza kuchange mind yako kidogo? Uanze kusema mandugu zangu wapendwa, ni kama tena sasa tuta change mind tuseme.
Oi. Ila ni wanapiga watu na clean sheet inanipea wasiwasi.
Eh?
Juu hii kitu inaweza chukuliwa na GD maze. Tunaweza kaza hivi na inachukuliwa na GD sasa GD tena naona wana overdo. But percentage yao Opta, unajua Opta venye Opta inaonekanaga.
Hebu wewe tuambie, wachana Opta. Wewe tupatie percent. Nani ako na higher chances of winning the league as we talk right now?
Sahii wako na ka 60%.
60%
Wameweka ka mguu mmoja Juu Man City hawajacheza.
ndani.
Lakini Man City wakicheza mbili na win zote wanarudi 20.
Utaambiaje mafans Arsenal?
Mimi naambia mazee mjibambe mazee. We have 22 days ya kukaza. Tupatane hapo May 20, May 24th. Wakati sasa kikombe inachukuliwa inawekelewa hapo kwa meza. Na wenye wanapewa medal wanapita. Wale wa number 2 runners up kama Wale wa makofi pia.
Wale wa makofi pia.
Na sisi tunasema inshallah mazee, hata hawajibambe sasa hivi for now.
Unasema if it was meant to be.
But mimi naona ni kama wamaliza mabao sasa wako na Atletico Madrid na wako kwao bado. Atletico Madrid wanataka kuja wapige 2-1.
Wachana Atletico Madrid.
Watu wangu wa Arsenal round hii tunabeba kikombe.
MC Wagwena.
Kwani iko nini?
Fulham has been humbled, dismantled.
Humbled, Dismantled.
Ebu endelea.
Fulham is our academy.
Ebu endelea.
Dismantled, humble, humiliated. Eh?
Hizo tu.
Kuna gani tena?
Hebu sema.
Gyökeres effects. Ni mbaya watu wangu.
3 goals to nil.
Yes, Imenibamba juu nimeona kitu nilikuwa nataka kuona leo.
Game imekuwaje?
Leo main thing nilikuja kuona hii game ya Arsenal. Ni kuangalia huyu kijana wetu wa Helen Product. Lewis Skelly anakuanga midfielder.
Skelly.
Anakuanga midfielder. Na ni watu wamekuwa wakiambia Arteta. Tunaumia sana Zubimendi amecheza game mingi. Nørgaard hata yeye mchezesha Nørgaard. Na sasa leo unaona Lewis Skelly midfield. Nikajua cha ni kijana.
Unafeel aje kuona hiyo squad rotation?
Iko fiti juu tuko na game bana. Tuko na Atletico Madrid. Lazima ngerotate kikosi. Hata nimefurahi kuona ametoa Victor na Declan Omuchele. Wa relax na nimeona hata Saka amepatiwa time ya first half peke yake.
Into this game, did you expect those kind of performance?
Nilikuwa najua juu Fulham, mimi nasemanga kuna timu zingine haziwezi kazia Arsenal Emirates Stadium. Fulham ni ngumu tukazie na umeona first half tumeweza shughuli. Na tukiangalia tulikuwa na create hizo chances. Hawakuwa ile threatening. Hata first half imesha kama kuna zero shots on target. So ilikuwa team tunaweza manage ni academy yetu Leno, akina Smith Rowe, akina Iwobi.
Mlikuwa na upper hand mapema.
Tulikuwa na upper hand mapema. Ni Bassey tu na amekataa.
As a diehard, how would you describe this performance?
Brilliant. Even ndo tunafaa tuchezange. To be honest. First half, lakini sijui mwa tuchezange hivi. But even tunafaa tucheze. This is the Arsenal we know. Na maybe naanza kushuku juu tuko May, we are going to win a lot of trophies. May we.
Do you think that Arsenal can cut this kind of performance to Atletico Madrid?
Atletico si team ya kupiga Arsenal. Ile kwanza inakuanga team ya kudefend. Mwenyewe sisi hatukuanga team ya kudefend. Ni vile Arteta anajaribu kwanza tukue compact defense. Ndio sasa hapo mbele.
Oh, amkwangi team ya kudefend.
Hatukuangi team ya kudefend.
Lakini mnajaribu kukua compact.
Tunataka tu hapa nyuma, ujue tu hapa nyuma na kufunga Arsenal ni ngumu.
Sasa hiyo ndio kusema nini?
Ni kusema hizi mabao zao hizi leo zina defend, lakini mabao zimetoka wapi?
Bado mna
As in mbele yetu na inanga hatunanga hizo mabao za mbele, ndio maana tunaitanga defending club. But kama una defend kama Arsenal na unafunga mabao mingi vile leo, hata itwa timu ya kudefend.
6 points clear, two games played already.
Yes.
How do you feel about the title right now?
Pressure sasa iko kwa ndugu yangu Man City. Nafikiri ndugu ya Manchester, but sisi pia tumuita ndugu yangu juu back to back amekuwa compete na sisi. So pressure ni yao. Kama wata win ni sawa, kama wata win pia ni sawa. Juu sisi tunasema tunaibeba na golden ama inaitwaje mabao.
Goal difference.
Goal difference.
Umesema sahi kitu inafanya mtu ashinde kikombe ni GD.
Ni mabao. Sasa nimeshaweka tatu, niko na 4. Afunge hizo mabao 4 hizo game zake mbili akuje juu ya.
Sema Haaland hawezi weka kwa game moja.
Bana, itakuwa ngumu. Mimi nimeona game za nini, game za City. Hiyo game ya Burnley walikaziwa 1-0. Hii ya Southampton niliona iliisha 2-1 walikaziwa. Wacha tuone Everton Monday football night.
Na moja kwa Arsenal.
Watu wa Arsenal kalma kalma tranquilo. Umeona Prime Maldini, Ricardo Kalakala amerudi. Italian Mafia. Ule ni mbaya, amenyang'anywa bao na amepiga chuma. Na watu wangu wa Arsenal round hii tunabeba kikombe.
Mimi naweza kuambia hata Chelsea kuna chance kubwa kuliko Arsenal. Chelsea yenyewe hii Chelsea mbovu. Yes.
Arsenal humbles Fulham.
Yes.
In the London derby.
Yes.
3 goals to nil.
Yes.
Game ikoje?
Hey, haijakuwa fiti. Nimeishi kukuambia game imekuwa fiti but hii haijakuwa fiti. Ai, Arsenal sijui wana wako na plan gani sijui. Sijui kabisa.
How would you describe Arsenal's performance against Fulham today?
For the first time ni Arsenal sasa wamepiga gameplay na wakafunga bao bila kona na bila pena. Nimeona wamefunga bao leo.
Gyökeres akifunga zake mbili na assist moja.
Hey, ni bana ni uchungu manze. Kwa unajua tulikuwa na debate na Wagona ya Gyökeres na Joao Pedro. Ni kama wanataka kuniosha manze.
Lakini si unajua Gyökeres kuna pena mingi.
Lakini zake pena ni mingi, lakini of which games hazijaisha, Joao Pedro bado anarudi. Na coach, unajua coach amerudi. So tuko sawa, acha tu tuone.
More on the player analysis, eh?
Yes.
Lewis Skelly.
Yes.
Umesema kijana Miles.
Miles. Yes.
Lewis-Skelly. Imekuwaje performance yake?
Considering his age, amekuwa na top performance. Considering his age. As in vile ana perform na age yake, two different things. So naweza sema Naweza sema amepiga game tamu sana.
Seeing him in the midfield against Fulham, eh? Do you think that if he's given a stronger midfield like the Chelsea's midfield, that is Caicedo, Enzo Fernandez and Palmer, he can be able to still give the same performance?
Ah, pale sasa unajua pale ataoshwa. Ukianza story za Caicedo usijue Enzo pale sasa unajua ile ni pesa sasa. Ile wao ni free. Lewis-Skelly analipwa mshahara na bahasha analetewa kama ile ya kanisa.
Kwani pesa ndio performance?
Ah, pesa, money. Nunua pesa huko, nunua performance.
Arsenal with 6 points clear in the table.
Yes.
Hey.
Sasa kitu nashangaa ni unajua sana wanaongea ni kama kila mtu amecheza. Kila mtu hajacheza. Man City hajacheza game mbili. Tunaenda kwa 76.
76.
Tunaingia hiyo 76.
Ndori.
Tunaingia 76. Yes.
Saa hizi wewe ukiulizwa, unipatie ni nani ako na higher percentage of winning the Premier League as you speak right now?
Yes. Yes. Mimi naweza kuambia hata Chelsea kuna chance kubwa kuliko Arsenal. Chelsea yenyewe hii Chelsea mbovu hii.
Kama Opta imeshasema, nimekuwa sitaki ya Opta, nataka yako.
Ndio nakwambia hivi, Man City wanabeba ligi na wana chance ya kubeba ligi kubwa.
Eh?
Tunajua mwenye hawezi fumble, in the between the two contenders. We know the one who can't fumble the trophy. Yeah.
Arsenal winning two games in a row right now.
Yes.
6 points clear.
Yes.
On a score of 5 goals.
Yes.
Ah, 4 goals, yeah?
4 goals.
Ukiangalia vizuri Man City, tuseme wameshinda game zao zote.
Yes.
Unadhani hii Premier League inaenda kubebwa na the points ama the goal difference?
Hii inabebwa na pointi. Bila kuambia Arsenal games zimebaki hata win zote. Hii inabebwa na pointi. Pointi. Mambo ya GD watu wa Arsenal wasahau. Hata wapate nani waweke 5 waweke 10. GD sahau. Hii ligi inabebwa na pointi.
Utaambiaje fans Arsenal basi?
Mafans wa Arsenal mtulie, hakuna kitu mpya itafanyika. Itakuwa tu vile tu inafanyikanga, very normal. Pep anabeba ligi.
The Hate Watchers United, what would you tell them?
Hate Watchers United, we go again on West Ham. You never know, it's football. Msidharau tumesema ati West Ham si wako sijui namba. It's football. Anything can happen.
Na tunabeba ligi, tunabeba Champions League pia. Hi.
Arsenal imepiga pale Fulham 3 goals.
Yeah.
Game imekuwaje?
Imekuwa fiti. Yeah.
As an Arsenal fan, how do you feel?
Ana feel fiti juu kulikuwa na pressure mob, so tunge draw ama tunge lose ingekuwa mbaya.
This season we've seen Arsenal wamekuwa na lot of pressure.
Yeah.
Wamekuwa pale on top, Man City ikakuja ikawapita. Champions League pia wako Mara moja.
Mara moja tu. Yeah.
Champions League pia wako pale semifinals, yeah?
Yeah.
Nini imekuwa you keep going, like nini imekuwa ikifanya unaendelea kusupport Arsenal?
Mimi ni die hard of Arsenal. So I love till death.
Wewe ni die hard? What motivates you ukuwe die hard wa Arsenal?
I just love Arsenal.
You just love Arsenal. Who is your favorite?
Wanajituma.
Unajituma?
Yeah.
Favorite player wako wa Arsenal ni nani?
Gabriel Magalhaes.
Mbona?
A best defender in the world.
Best defender in the whole world?
Yeah.
Sema anaweza kudefend pia. Now that Man City wajacheza game zao mbili.
Yeah.
Do you think that Arsenal iko na pressure? Ama wewe kama fan, do you feel that pressure?
No, because tulitangulia. So wao ndo wako na pressure juu huwezi jua watawin ama wata lose. So si tuko better.
Utaambiaje mafans wa Arsenal wenzako?
And tuna to keep on going na tunabeba ligi, tunabeba Champions League pia.
Uko sure?
Yeah.
Na mkikosa kubeba?
Hatutakosa.
Nimeuliza tu swali, mkiweza kosa kubeba.
Hatutakosa. Tunajiamini.
Tuseme Arsenal was to win only one trophy.
Yeah.
Ni trophy gani ungetaka Arsenal win between the Champions League and the Premier League?
Champions League juu tujai win.
Hamjai win hiyo.
Yeah.
Unatamani sana.
Yeah.
Ushaona Arsenal ikishinda kikombe yote? Tangu uanze kusupport Arsenal?
Hivyo, yeah, 2020.
2020.
Yeah.
When did you start supporting Arsenal?
2023.
Na uliona 2020?
Ah, si najua tuliwin.
Toulouse.
I think Arteta akitaka kuwin game zote zimebaki, akitaka kufunga mabao, aanzishe Lewis-Skelly instead of Zubimendi hapo katikati. Yes.
Arsenal beats Fulham at the Emirates Stadium.
Yes.
Game ikoje?
Ah, game imekuwa fiti. Ah, naona leo wamefeast. Leo wamekula kula pale rahisi rahisi.
Unasema
Ah, leo wamekula. Fulham wako chini. Hakuna mtu hajaipiga Fulham. Yeah, hata sisi tuliwapiga. So wajibambe.
Unafeel aje kuona Arsenal inapiga team kama Fulham 3 goals in the first half?
Ah, ni uchungu. Ni uchungu sana. Sababu mi hata unajua goal difference inaongezeka. Yeah, so inauma. Mimi nilikuwa na expect pale ikienda ni 1-0 sababu tumezoea Arsenal hawafungangi siku hizi. But wameni surprise. Ah, wamecheza game fiti, nimeona for the first time wamefunga funga pale. Ah, so sina kitu ya kusema. Kitu tunaweza sema sasa kila mtu ashinde game zake. Yes.
Na kila mtu afunge bao anataka.
Mazee, Man City sasa hapo itabidi 5-5 sasa.
As a football fan, player analysis, Lewis-Skelly ameperform aje?
Skelly amekuwa top. I think Arteta akitaka kuwin game zote zimebaki, akitaka kufunga mabao, aanzishe Lewis-Skelly instead of Zubimendi hapo katikati.
Umesema at least unaona football ina flow.
At least nimeona for the first time Arsenal wanacheza game tamu. So Lewis-Skelly ni mnoma.
Huyo kijana hata nimesikia Man U wanamtaka pia, which ni player mnoma ya, ni player mzuri.
Victor Gyökeres.
Victor Gyökeres.
Bao mbili, a brace with an assist.
Ah, ni madefender Fulham ndio wamelala tu. Lakini huyo jamaa bado bado sana. Mtu amecheza viti pia ni Trossard. Trossard amecheza poa, Saka amecheza poa.
Saka after not showing up against Atletico Madrid, amekuja akapiga bao yake safi.
Amepata rika yake.
Na assist pia.
Pata rika yake, akipata rika yake, wewe ukipata rika yako lazima ushine.
Lazima ushine.
Sasa tulipiga mtu saba hata sisi. Pia sisi tulipiga mtu saba, tulipata rika yetu. Tukakanyaga. Yeah, so ukipata rika yako unakanyaga.
Unafanya kwa Arsenal?
Ah, mafans wa Arsenal nitaambia wajibambe sahi. Ah, wajibambe tu. Mimi sina mambo mingi ya kusema. Ah, mambo mingi tunakaza tu. Tunakaza tu mpaka ligi ishe, lakini ni uchungu sana.
Ni mbaya.
Uchungu.
Sasa.
Msilie wanangu, najua inawauma, najua inawachoma kumoyo, najua mnateseka sana, yani ya bujubuju.
Ya, sasa si ni hivyo? Ama uko na mambo ingine?
We are. Hey, body dey pepper me. Hey, body dey pepper me. Body dey pepper me. Body dey pepper me. Oh shit.
Shaka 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 twanga moto shaka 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 kila mtu shaka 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 yamba mtu shaka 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 twanga mtu shaka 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 shaka. Ati ukikulwa chopo ubaki shaka, ukichapwa bao ubaki statue shaka, celebration wanga mystery shaka, jina moja wangaisha mamorio shaka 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 chapa mtu shaka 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 kila mtu shaka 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 shaka.
Better than the rest. Better than the rest.